Huu shahidi tuliye naye leo nafikiri ndiye Watanzania waliyekuwa wakimsubiri kwa muda mrefu sana. He is the most important witness kwenye hii kesi, wenyewe wanasema ndo star witness. Kila kitu kimelala hapo. Kwa hiyo anaitwa Dennis Urio. Leo ndani ya nyumba tuna Lieutenant Dennis Urio ambaye yuko tayari kabisa kuendelea kutoa ushahidi wake.
Huyu ndio wale tunaita key witness au star witness wa hii kesi. Nasema hivyo kwa maana huyu ndio mtu kwa mujibu wa shahidi wa kwanza kabisa yule Afande Kingai, huyu ndio mtu alianzisha haya maswaiba yote. Ukiangalia katika makosa ambayo ndugu zetu wanashtakiwa, yako makosa sita. Kwa hiyo ukiangalia kosa la kwanza ambalo ni conspiracy, la pili ambalo linafanana hivyo hivyo ambalo ni kumdhuru Ole Sabaya, kosa la tatu ambalo linamhusu mshtakiwa namba 4 ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, la kufadhili vikundi vya ugaidi, na kosa la nne ambalo linahusu vikao vya kigaidi vilivyokuwa vinafanyika Aishi Hotel. Makosa yote haya manne, ukiacha lile la tano ambalo linamhusu Adamo la kukutwa na silaha na lile la sita ambalo linamhusu Alfani Bwire la kukutwa na nguo za jeshi. Kwa hiyo makosa haya yote manne huyu ndo ameanzisha. Sasa kwa namna ambavyo kwa wale ambao walikuwa hawajafuatilia, Afande Kingai ambaye alikuwa shahidi namba 1 kabisa alituambia kwamba alikutana na huyu mtu kwa mara ya kwanza katika ofisi ya DCI Robert Boaz, Ohio Street. Huyu mtu akatoa taarifa kwamba amepewa taarifa, yani yeye alikuja kutoa taarifa akasema kwamba amepewa taarifa na Mheshimiwa Mbowe kwamba wanafanya mikakati ya kutenga vitendo vya kigaidi, na wakakubaliana kwamba awe informant, yani awe anatoa taarifa mara kwa mara, anaripoti moja kwa moja kwa Afande Kingai. Kwa hiyo haya yote ambayo yameendelea mahakamani, haya maswaibu haya, huyu ndo alianzisha, na ndio maana tunamuita star au key witness kwa hii kesi. Kwa hiyo huyu ndo ataweka, yani ana impact kubwa sana ya kuamua hii kesi iishe au iendelee. Huyu ndo ana impact kubwa sana, na nadhani sasa akishatoa ushahidi wake, na vile vile nadhani ndio tutamsikia na Mheshimiwa Mbowe naye akihojiwa, hata kama haitakuwa leo, lakini huyu ndo atafanya kwamba Mheshimiwa Mbowe naye vile vile aje kutoa ushahidi wake mahakamani kama itakavyoendelea.
Jaji anawaita washtakiwa wote wanne na wote wanaitikia kama wapo mahakamani. Anasimama tena hapa wakili wa serikali Robert Kidando anasema, Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa na leo tupo na shahidi mmoja. Wakili Peter Kibatala na yeye anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, sisi tupo tayari kwa ajili ya kuendelea. Jaji anasema tutakuwa na huyu atakuwa ni shahidi namba ngapi? Robert Kidando anasema huyu atakuwa ni shahidi wa 12. Okay, mahakama inatulia kidogo, shahidi anaenda kuitwa hapa na shahidi anaonekana kuingia. Yes, shahidi anaingia mahakamani, ni mrefu mwembamba, lakini pia ana kijirangi kidogo, ni mweupe mweupe huyu. Yes, jaji anamuuliza majina yake. Shahidi anasema anaitwa Lieutenant Dennis Urio. Jaji anamuuliza kuhusu umri wake. Shahidi anasema nina miaka 42. Jaji anamuuliza kuhusu kabila lake, anasema yeye ni Mchaga, lakini anaulizwa kuhusu dini yake, anasema yeye ni Mkristo, lakini kuhusu kazi yake anasema yeye ni askari wa jeshi la polisi la wananchi anasema ni askari wa jeshi la wananchi Tanzania. Anapewa Biblia hapa na kisha anaapa.
Baada ya kumaliza kuapa, anaweka Biblia yake chini. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema Mheshimiwa Jaji, shahidi ataongozwa na wakili Abdalla Chavula. Namuona Abdalla Chavula anasimama hapa, kisha anasogea karibu na shahidi, anasema Abdalla Chavula, okay, sawa, amesimama tayari Abdalla Chavula na anamtizama shahidi, anasema nitakuwa na kuuliza maswali, ukijibu utakuwa unamjibu Mheshimiwa Judge. Ninaomba uongee kwa sauti ya juu ili watu wengine wakusikie. Na shahidi anasema sawa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu tukumbushe kuhusu majina yako. Shahidi anasema naitwa Luten Dennis Urio, naitwa Luten Dennis Leo Urio. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema wewe ni mkazi wa wapi? Shahidi anasema mimi ni mkazi wa Ngerengere, Morogoro. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unafanya shughuli gani? Shahidi anasema ni mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema kituo chako cha kazi ni wapi? Shahidi anasema ni Ngerengere mkoani Morogoro. Wakili wa serikali anasema kituo chako kinafahamika kwa jina gani? Shahidi anasema ni 92 KJ Ngorongoro. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema cheo chako ni kipi sasa? Shahidi anasema ni luten wa jeshi. Wakili wa serikali anasema majukumu yako ni yepi? Shahidi anasema mimi ni platoon commander, kuongoza askari walio chini yangu. Wakili wa serikali anasema unaongoza askari wangapi? Shahidi anasema afisa mmoja na askari 30. Wakili wa serikali anasema ni askari gani wanaofanya kazi katika kituo cha KJ 92? Shahidi anasema ni wanajeshi waliopata mafunzo maalum kwa maana ya komando. Wakili wa serikali anasema hebu tuambie, wewe umetumikia jeshi kwa miaka mingapi? Shahidi anasema mimi nimetumikia jeshi kwa miaka 18. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema iambie mahakama ulijiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania mwaka gani? Shahidi anasema ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi Juni mwaka 2003. Wakili wa serikali anasema Jeshi la Wananchi Tanzania lina majukumu yepi? Shahidi anasema lina majukumu ya ulinzi wa mipaka dhidi ya uvamizi wa ndani na nje. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema jukumu lingine ni lipi? Shahidi anasema kwenye operation ya ulinzi wa amani kwenye mataifa yenye migogoro. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema umesema wewe ni luteni wa jeshi. Je, umekuwa kwenye nafasi hiyo kwa miaka mingapi sasa? Shahidi anasema kwa sasa ni miaka 6. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema umeeleza mahakama kwamba miongoni mwa majukumu ya jeshi ni kuleta amani kwenye mataifa mengine. Ushiriki wako uko vipi? Shahidi anasema nimeshiriki kulinda amani mwaka 2011 nchini Sudan na pia mwaka 2019 ni Sudan hiyo hiyo, jimbo la Darfur. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema tueleze mahakama kule Darfur ulipoenda Majukumu yako yalikuwa ni yepi? Shahidi anasema nilipokuwa Darfur nilikuwa kuhakikisha wale staff officers kwa maana ya wapatanishi ni kuensure usalama wao kwa sababu wao ni unarmed personnel. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema kuna mtu anafahamika kwa jina la Alphan Bwire, unamfahamu vipi? Shahidi anasema ninamfahamu kwa muda mrefu, nilimtrain mwenyewe nikafanya naye kazi kituo kimoja cha 92 KJ. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema umemfahamu kuanzia mwaka gani? Shahidi anasema ilikuwa ni mwaka 2006 mpaka 2009. Wakili wa serikali anasema wakati unamfahamu yeye alikuwa ana jukumu gani? Shahidi anasema alikuwa ni kiongozi mdogo, anaongoza, ni section commander, alikuwa anaongoza watu 9. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema cheo chake kilikuwa ni kipi? Shahidi anasema ni rank ya koplo. Wakili wa serikali anasema unaposema ulifahamiana naye kuanzia mwaka 2006 mpaka 2009 unamaanisha nini? Shahidi anasema ukomo wake ulikuwa ni mwaka 2019. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema nini kilitokea mpaka akafikia ukomo? Shahidi anasema alifukuzwa kazi jeshini. Wakili wa serikali anasema kwa sababu zipi afukuzwe kazi? Shahidi anasema ilikuwa ni kwa utovu wa nidhamu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema wakati mwaka 2019 anafukuzwa kazi, wewe ulikuwa wapi? Shahidi anasema kwenye operation ya peacekeeping Sudan, jimbo la Darfur. Wakili wa serikali anasema ni wakati gani ulikuja kufahamu kwamba Alphan Bwire alifukuzwa kazi kwa utovu wa nidhamu? Shahidi anasema ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi Machi baada ya kutoka Darfur. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama ni mazingira yepi wewe ulifahamu kwamba yeye alifukuzwa kazi jeshini. Shahidi anasema nilipata taarifa hizo kutoka kwa administration officer of the unit. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema administration officer ndio nani? Shahidi anasema ni yule mtu ambaye anafuatilia maisha ya askari wote kikosini na maafisa wa jeshi, lakini pia ni kiongozi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama mahusiano yenu na Halfan Bwire tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2019 yalikuwaje? Shahidi anasema yalikuwa ni mahusiano mazuri tu ya kiongozi na afisa wake. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama mahusiano yenu. Shahidi anasema yalikuwa ni mazuri tu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema kuna mtu anaitwa Adam Hassan Kasekwa ama jina lingine maarufu anaitwa Adamo, unamfahamu? Shahidi anasema nafahamiana naye tangu mwaka 2012 ndipo alipofika kwenye unit ya 92 KJ. Alifika kwenye mafunzo nikamtrain akapass, maana nilimpokea mwenyewe. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema iambie mahakama huyu Adam Kasekwa ama Adamo alifanya kazi jeshini kwenye kitengo hicho cha 92 KJ kwa muda gani? Shahidi anasema alifanya mpaka mwaka 2018. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni nini tena kilimsibu huo mwaka wa 2018? Shahidi anasema alifukuzwa kazi jeshini. Wakili wa serikali anasema alifukuzwa kazi jeshini kwa Sababu zipi tena? Shahidi anasema ilikuwa ni kwa utovu wa nidhamu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema mpaka anafukuzwa kazi jeshini kwa utovu wa nidhamu, je, alikuwa na cheo gani? Shahidi anasema alikuwa ni private soldier. Wakili wa serikali anasema unaposema private soldier unamaanisha nini? Shahidi anasema ni askari ambaye hana rank inayokuwa displayed, ni askari aliyekuwa chini ya kiongozi wake. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema wakati Adam Kasekwa anafukuzwa kazi, wewe ulikuwa uko wapi? Shahidi anasema mimi nilikuwa nipo Moshi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni wakati gani ulikuja kufahamu kwamba Adam Kasekwa kishafukuzwa kazi jeshini? Shahidi anasema ilikuwa ni baada ya kurudi kwenye kituo changu cha kazi kutoka Arusha kwenye kozi. Wakili wa serikali anasema taarifa ya yeye kufukuzwa kazi kwa utovu wa nidhamu wewe ulizipata wapi? Shahidi anasema nilizipata kwa administration officer. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema alikupatia taarifa hizo katika mazingira gani? Shahidi anasema ilikuwa ni ofisini kwake. Wakili wa serikali anasema mazingira ya mahusiano baina ya wewe na Adam Kasekwa yalikuwaje kipindi kile kabla hajafukuzwa kazi? Shahidi anasema yalikuwa ni mazuri tu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema haya, tueleze vipi baada ya yeye kufukuzwa kazi na kuondolewa jeshini, mahusiano yenu yalikuwaje? Shahidi anasema yalikuwa ni mazuri tu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema kuna mtu anaitwa Mohamed Abdilla Ling'wenya, unamfahamu vipi huyu? Shahidi anasema huyu namfahamu, nilikuwa naye katika kituo kimoja cha kazi. Wakili wa serikali anasema kituo gani hicho? Shahidi anasema ni 92 KJ. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema umeanza kufanya kazi naye huyo Mohamed Abdilla Ling'wenya kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani? Shahidi anasema ilikuwa ni kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2017. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema nini kilitokea mwaka 2017? Shahidi anasema na yeye alifukuzwa kazi kwa utovu wa nidhamu. Wakili wa serikali anasema ieleze mahakama mpaka anafukuzwa kazi alikuwa ana cheo gani katika jeshi? Shahidi anasema alikuwa ni private soldier. Wakili wa serikali anasema iambie mahakama unaposema private soldier unamaanisha nini? Shahidi anasema ni askari mwenye cheo cha mwisho kabisa, cheo cha chini. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema vipi mahusiano yenu yalikuwaje? Shahidi anasema tulikuwa na mahusiano mazuri. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema iambie mahakama baada ya Mohamed Ling'wenya kufukuzwa kazi katika jeshi kwa utovu wa nidhamu, mahusiano yenu yalikuwaje? Shahidi anasema yaliendelea kuwa kama vile ambavyo alikuwa yuko kazini. Wakili wa serikali anasema iambie mahakama wakati Mohamed Ling'wenya anafukuzwa kazi, wewe ulikuwa wapi? Shahidi anasema nilikuwa kwenye kazi maalum. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni wakati gani ulipokuja kupata taarifa, kupata ufahamu kuwa Mohamed Ling'wenya amefukuzwa kazi? Shahidi anasema ilikuwa ni baada ya kurudi kwenye kituo changu cha kazi kutokea kwa na taarifa anasema alizipokea kutoka kwa administration officer. Wakili wa serikali anasema huyo administration officer hizo mkiwa katika mazingira gani? Shahidi anasema tulipokuwa ofisini kwake. Wakili wa serikali anasema unasema unamfahamu Halfan Bwire, je, akiwa miongoni mwenu unaweza kumtambua? Shahidi anasema ndiyo, Naweza kumtambua. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema sababu ipi itakufanya umtambue? Shahidi anasema nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 10, lakini pia ni bodyguard morphology. Sorry, anasema nimemfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10, lakini pia body morphology yake inaweza kumfanya nimtambue. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema mtu huyo yuko wapi hapa mahakamani? Shahidi anasema aliyepo mbele yangu, tunatizamana, yuko jirani na askari magereza. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema pia umemtaja Adam Kasekwa maarufu kama Adamo. Je, unaweza kumtambua? Shahidi anasema ndiyo, ninaweza kumtambua. Wakili wa serikali anasema hebu niambie ni sababu zipi zinaweza kufanya umtambue? Shahidi anasema nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 5, lakini pia body morphology yake inanifanya niweze kumtambua kwamba huyu ndiye Adam Kasekwa. Wakili wa serikali anasema hebu tuonyeshe huyo mtu yuko wapi hapa. Shahidi anasema ni wa pili kutoka kulia kwa Alfan Bwire. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema tuambie mwingine unayemsema ambaye ni Mohamed Ling'wenya, na yeye vipi, unaweza kumtambua? Shahidi anasema ndiyo, naweza kumtambua. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema sababu ipi inaweza ikakufanya umtambue Mohamed Ling'wenya? Shahidi anasema nimefanya naye kazi pia kwa zaidi ya miaka 5, lakini pia body morphology yake inaweza kumfanya nimtambue. Na tatu, ana makovu usoni na mikononi. Wakili wa serikali anasema hapa yuko wapi? Shahidi anasema ni watatu kutoka upande wa kulia wa Alfan Bwire. Wakili wa serikali anasema sawa, umesema hapa mahakamani kwamba unamfahamu Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya walikuwa ni private soldiers. Sawa, sasa hebu isaidie mahakama. Je, pale jeshini walikuwa na majukumu gani? Shahidi anasema wao ni watendaji kazi wa shughuli za kijeshi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema huyu Halfan Hassan Bwire, Adam Hassan Kasekwa, Mohamed Abdilla Ling'wenya wakati wa utumishi wao pale 92 KJ makazi yao yalikuwa yako wapi? Shahidi anasema walikuwa wanaishi huko. Alfan Bwire alikuwa anaishi Ngerengere, Adam Kasekwa alikuwa anaishi Chalinze katika utaratibu wa kumisbehave. Wakili wa serikali anasema hapana, usiende huko. Shahidi anasema sawa, na yeye alikuwa anaishi Chalinze. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unasema kwamba mwaka 2011 ulikuwa Darfur. Je, katika wenye cheo cha private soldier nani uliyekuwa naye? Shahidi anasema hapana, sikumbuki. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unaposema ukumbuki unamaanisha nini? Shahidi anasema sina kumbukumbu kama nilikuwa na mmojawapo. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama pale Darfur ulipokuwa unaishi kwenye ile nyumba yako ulikuwa unaishi na nani? Shahidi anasema pale tulikuwa tunaishi viongozi watupu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema na kwenye mwaka 2012 pale Darfur pia mwenye cheo cha private soldier nani ulikuwa naye? Shahidi anasema hapana, sikumbuki. Wakili wa serikali anasema mtu anaitwa Freeman Mbowe, wewe una uhusiano naye vipi? Shahidi anasema tulifahamiana naye mwaka 2008 mpaka mwaka wa 2020. Wakili wa serikali anasema unaweza kusema ni mazingira gani yaliyopelekea mkafahamiana? Shahidi anasema Mwaka 2008 Freeman Mbowe alinipigia simu akaniita kwa majina yangu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unaweza kuielezea mahakama ilikuwa ni tarehe ngapi? Shahidi anasema hapana, siwezi kukumbuka hiyo tarehe. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema irejeshe mahakama tena. Unasema alikupigia simu lini? Shahidi anasema ilikuwa ni mwaka 2008. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama ilikuwa ni tarehe ngapi na mwezi gani? Shahidi anasema nimesema sikumbuki mwezi wala tarehe. Wakili wa serikali anasema alikupigia simu wewe, simu yake ilikuwa ni namba ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni namba 0754612518. Wakili wa serikali anasema unaweza kukumbuka na yeye namba yake iliyokupigia ilikuwa ni namba ya mtandao gani? Shahidi anasema ilikuwa mtandao wa Airtel ila sikumbuki namba. Sawa. Ninarudi hapa, narudi nyuma kidogo. Wakili wa serikali alikuwa anamuuliza namba ambayo ambayo Urio alikuwa amepigiwa simu. Kwa hiyo hii namba niliyotaja hapa ilikuwa ni namba ya Lutein Urio, na kisha anaulizwa namba ambayo ilimpigia simu ambayo ni ya Freeman Mbowe. Anasema ilikuwa ni ya mtandao wa Airtel lakini haikumbuki namba. Wakili wa serikali anasema alikueleza vitu gani? Shahidi anasema alipiga simu akauliza, wewe ni Dennis Urio? Nikamwambia yes, ndio mimi. Akasema wewe ni askari wa jeshi la wananchi? Na mimi nikamwambia ndio, mimi ni askari wa jeshi la wananchi. Akajitambulisha kwangu na kwa sababu namfahamu nikamwamkia. Wakili wa serikali anasema kwa sababu unamfahamu ukamwamkia, ulikuwa unamfahamu vipi? Shahidi anasema alikuwa anaonekana kwenye vyombo vya habari, wala halikuwa jina geni, ndio maana kwa sababu ni mtu anayefahamika. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baadaye wewe baada ya wewe kumpa salamu ni nini ulifanya? Shahidi anasema alikuwa ana confirm profile yangu. Wakili wa serikali anasema unamaanisha nini? Shahidi anasema alikuwa anauliza wewe si Dennis Urio? Nikasema ndiyo, na ni mtu wa Kilimanjaro, basi mimi ni ndugu yako. Ndipo mahusiano yalipoanzia. Hebu iambie mahakama namba yako ya simu alitoa wapi? Shahidi anasema sifahamu alipoitoa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea, anasema yeye alikueleza ni wapi ametoa namba yako? Shahidi anasema aliniambia kuwa mbona tunafahamiana, kwa mtu kupata namba za simu hiyo sio tatizo. Usiwe na wasiwasi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni kitu gani kilikupelekea mpaka yeye kusema kuwa mbona mnafahamiana sana? Shahidi anasema ni pale nilipotaka kujua amepata wapi namba yangu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu tuambie sasa hayo maneno ni wakati gani alikutamkia? Shahidi anasema mara ile ya kwanza kuwasiliana nikiwa natumia mtandao wa Voda, yeye akiwa anatumia mtandao wa Airtel. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu tuambie, baada ya siku hiyo kuwasiliana, mawasiliano yenu yalikuwaje? Shahidi anasema tulikuwa tunaendelea kuwasiliana.
iwe kwa kunisalimu, alikuwa ananitumia ujumbe wa kuniwish hata kama kuna sikukuu ama event yoyote. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema mlikutana ana kwa ana lini? Shahidi anasema tulikutana ana kwa ana mwaka 2012. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unaweza kueleza mahakamani mwaka huo 2012 ilikuwa ni tarehe ngapi na mwezi gani? Shahidi anasema siwezi kukumbuka tarehe wala mwezi. Wakili wa serikali anasema shahidi, nikurudishe nyuma, umesema awali kwamba mwaka 2011 ulikuwa Darfur nchini Sudan. Je, ulirejea nchini mwaka gani? Shahidi anasema nilirejea mwaka 2011 mwezi wa 10. Wakili wa serikali anasema ilikuwa ni tarehe ngapi? Shahidi anasema siwezi kuwa na kumbukumbu ya siku wala tarehe. Wakili wa serikali anasema ni mazingira yepi yalikupelekea ninyi mwaka 2012 kukutana? Shahidi anasema mwaka 2012 nikiwa maeneo ya Mgulani ama maarufu kama Sabasaba, nilipokea simu ya Mheshimiwa Mbowe kama ilivyo kawaida yake, akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo maeneo ya Mgulani maarufu kama Sabasaba. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema alikueleza nini? Shahidi anasema aliniuliza niko wapi, nikamwelekeza location mahali nilipo. Wakili wa serikali anasema location maana yake nini? Shahidi anasema namaanisha eneo ambalo nilikuwepo. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ehe, endelea. Shahidi anasema aliniambia kuwa kuna kitu anataka tuongee. Je, tunaweza kuonana? Nikamuuliza wewe upo wapi kwani? Akasema yupo Mikocheni Casa Motel. Wakili judge naona anaongea hapa, anasema unaweza kutaja spelling zake tafadhali? Shahidi anazitaja spelling, anasema ni CASA. Sikumbuki vizuri. Wakili wa serikali anasema wewe ukamwambia nini? Shahidi anasema sijui Mikocheni vizuri wala mahali ilipo. Wakili wa serikali akasema ulifanya nini sasa? Shahidi akasema baada ya kumwambia sio mwenyeji, aliniambia niende kituo cha taksi nimwambie dereva taksi yoyote yule anipeleke Casa Motel. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kupewa hayo maelekezo, maamuzi yako yalikuwa ni nini? Shahidi akasema nilienda kwa dereva taksi nikamwambia anipeleke Casa Motel. Nikaweza kufika eneo Casa Hotel Motel ilipo. Wakili wa serikali anasema hicho kituo cha taksi ulichoenda kutafuta dereva taksi ni kituo cha wapi? Shahidi anasema ni Sabasaba mbele kidogo, kama unaenda kwa Azizi Ali wilaya ya Temeke. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama hiyo safari yako ya Casa Motel ilikuwaje? Shahidi anasema niliweza kufika, nikampigia simu akapokea, akaniuliza nimefika wapi, nikamwambia tayari nimeshafika. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu taratibu kidogo, jaji yupo anaandika. Okay, sawa, ehe, endelea. Shahidi anasema akanieleza pale Casa Motel kuna vitu kama vimepangwa, kuna watu kuna viti kama vimepangwa, kuna watu walikuwa wamekaa mbalimbali kama wanne hivi. Baada ya kufika akaniuliza Huyu anadai shilingi ngapi? Nikamwambia anadai 20,000. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kumwambia ikawaje? Shahidi akasema alilipa 20,000 kwa dereva taksi. Wakili wa serikali anasema wakati yote hayo yanafanyika, kuanzia kupigiana simu mpaka unafika Casa Motel, ilikuwa ni majira gani? Shahidi anasema itakuwa ni kuanzia saa 7 mchana mpaka mida ya alasiri. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema pale mlipokuwa mmekaa na kukutana naye, mwingine nani aliyekuwa amekaa karibu naye? Shahidi anasema hapakuwa na mtu mwingine zaidi yangu mimi na yeye. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama sasa nini mlichokuwa mnazungumza wakati mmekutana. Shahidi anasema mambo makubwa matatu. Kwanza ilikuwa ni kutaka kujua mimi ni nani na ninafanya kazi gani, lakini pia nina cheo gani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea, anasema kwenye hayo madodoso wewe ulimjibu nini? Shahidi anasema nilimwambia mimi ni renki gani? Majibu niliyompa nilimwambia mimi sina rank. Okay, anasema aliniuliza mimi ni rank gani, nikamwambia mimi sina rank. Wakili wa serikali anasema ulipomweleza wewe huna rank, ulikuwa unamaanisha nini? Shahidi anasema nilimwambia mimi sina cheo chochote. Wakili wa serikali anasema kwa nini ulimweleza hayo? Shahidi anasema kwa sababu aliniuliza swali. Shahidi anasema lingine ni lipi ambalo ulimjibu? Shahidi anasema nilimjibu nafanya kazi mkoani Morogoro, na jibu la nyumbani ni wapi? Nikamwambia akiwa kuwa mimi nyumbani kwetu ni mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Wakili wa serikali anasema kingine kilikuwa ni nini? Shahidi anasema alitaka kujua msimamo wangu dhidi ya vyama vya upinzani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema kwenye hilo la msimamo wako majibu yako yalikuwa ni yepi? Shahidi anasema nilimwambia kwa mujibu wa kazi yangu siruhusiwi kufungamana na chama chochote cha kisiasa. Wakili wa serikali anasema aha, ukamweleza nini? Shahidi anasema siruhusiwi kufungamana na chama chochote cha kisiasa ila kwa kiongozi aliyeko madarakani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema lingine lipi mlilozungumza? Shahidi anasema aliniuliza pia juu ya makampuni ambayo yangeweza kufungamana. Okay, samahani. Anasema alimuuliza pia juu ya makampuni ambayo yangeweza kufunga mfumo wa mawasiliano kwenye ofisi zao, na kama jeshini kuna makampuni yanayofunga mawasiliano jeshini. Nilipomuuliza kwa nini anataka kufanya kazi ya makampuni yaliyofunga mawasiliano ya jeshini, akanijibu kuwa anataka kufuatilia mawasiliano ya viongozi wenzie wanaotoa siri nje ya chama. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea, anasema haya, ieleze mahakama baada ya kukuuliza juu ya swali hilo, majibu yako yalikuwa ni nini? Shahidi anasema nilimshauri aende kwenye taasisi ya elimu ya juu ndiyo atapata suluhu ya tatizo lake. Wakili wa serikali anasema nini kiliendelea baada ya hapo? Shahidi anasema baada ya hapo tuliachana, akaita taxi akamlipa, nikaondoka zangu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ilikuwa ni fedha kiasi gani aliyolipwa? Shahidi anasema sijui ni fedha kiasi gani. Wakili wa serikali anasema baada ya kuwa mmeachana, Mliachana majira gani? Shahidi anasema yalikuwa ni majira ya jioni kati ya saa 9 mpaka saa 11 jioni. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya wewe kuondoka na yeye ulielekea wapi? Shahidi anasema nilirudi nyumbani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kikao chenu, mawasiliano yenu yalikuwaje? Shahidi anasema yalikuwa ni ya kawaida. Alinipigia simu, akanitumia message na kuniwish kama vile siku kuu na events mbalimbali. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama baada ya mwaka 2012, je, ni wakati gani mwingine tena mlikutana ana kwa ana? Shahidi anasema ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 7 tarehe za katikati hivi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea anasema, hebu ieleze mahakama mazingira gani yaliyopelekea tena ninyi mkakutana? Shahidi anasema ilikuwa kwenye tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka wa 2020. Niliacha simu kwenye gari. Niliporudi nilikutana na missed calls zake nyingi. Missed calls kama 5 hivi katika simu yangu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema unamaanisha nini unaposema missed calls zaidi ya 5? Shahidi anasema ni simu ambazo hazikupokelewa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema zilikuwa ni namba za aina za kina nani? Shahidi anasema hazikuwa saved, zilikuwa ni namba ngeni tu katika simu yangu. Wakili wa serikali anasema hebu tuambie sasa, baada ya kukutana na namba ngeni na hukupokea ulihisi nini? Shahidi anasema nilifikiri ni familia yangu. Nilipiga ya mwanzo haikupokelewa. Nilipiga tena akapokea, akasema alikuwa ananitafuta ni mwenyekiti, aliyekuwa ananitafuta ni mwenyekiti. Wakili okay, anaendelea hapa Urio anasema baadaye nilipiga simu nyingine ikapokelewa, akasema alikuwa anakutafuta chairman. Basi sikupiga tena namba nyingine. Wakili wa serikali anasema hebu eleza mahakamani ni nini kilitokea. Shahidi anasema baadaye ikapigwa simu nyingine kwa namba ngeni, akasema ni kaka yangu wa Dodoma. Nikamwambia mbona sina kaka Dodoma? Akasema sikia, mimi ni Freeman Mbowe. Nikamsalimia, shikamoo mzee. Wakili wa serikali akasema nini? Shahidi akasema akaniambia kuna mambo muhimu sana nataka tuongee. Nikamwambia kuwa tunaweza kuonana tu kwenye simu, tunaweza kuongea tu kwenye simu. Akasema ni jambo muhimu sana, ni lazima tuonane. Nikamwambia kwa sasa sina muda. Wakili wa serikali akasema wakati hayo yanatokea yalikuwa ni majira ya saa ngapi? Shahidi anasema yalikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Wakili wa serikali anaendelea hapa anasema wakati hayo yanatokea wewe ulikuwa wapi? Shahidi anasema nilikuwa nipo likizo mkoani Morogoro. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ieleze mahakama baada ya kukupa ombi lake la kuonana nini kiliendelea? Shahidi anasema tulikuwa tunaendelea kuwasiliana tu. Baada ya hapo nilikuja Dar es Salaam mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Nilikuja kwa kazi binafsi, nikafanya shughuli zangu za kijeshi. Majira kama ya saa 10 hivi nikakumbuka nilikuwa na appointment naye, nikampigia simu yake kwa mara ya kwanza.
Na mara ya pili mara kadhaa hazikupokelewa. Basi nikawa naenda station kupanda magari ya Mgulani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni nini kiliendelea? Shahidi anasema wakati nasubiri gari kutokea kituoni majira kama ya saa 12 hivi alinipigia simu kwa namba nyingine, akaniambia alikuwa yuko bize, alishindwa kupokea simu yangu. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo station najiandaa kwenda Mgulani. Akaniambia homeboy, hatuwezi kuonana. Wakili wa serikali anasema nimesikia mara kadhaa unatamka homeboy, je, tafsiri yake ni nini? Shahidi anasema mimi siwezi kujua, ila mara kadhaa alikuwa ananiita homeboy. Wakili wa serikali anasema wewe sasa ulimjibu nini kuhusiana na ombi lake? Shahidi anasema alinitaka kama naweza kurudi niweze kufika Mikocheni. Nikamwambia kuwa Mikocheni sipajui vizuri, naweza kupotea. Akaniambia huwezi kupotea bwana. Akaniambia hebu cheki na dereva taxi au bodaboda karibu hapo na wewe, umweleze, nitamwelezea mahali nilipo. Nikampa bodaboda simu na pale pale stendi nilipokuwa, akamwelekeza mahali alipokuwa, na baada ya hapo nikaondoka na yule bodaboda kuelekea Mikocheni. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu tuambie, hapo Mikocheni mlienda hadi sehemu gani? Shahidi anasema tulienda mpaka kwenye mgahawa, sipafahamu, kuna parking ya magari. Ikabidi nipige simu, hakuipokea. Wakati napiga tena, akatokea kijana mmoja nyuma yangu, akaniuliza wewe ndiye Dennis Urio? Nikamwambia ndiyo, ni mimi. Akatoa shilingi 10,000 akampa bodaboda, akaniambia mwenyekiti yuko humu, twende. Tukaenda kwa nyuma kama VIP. Basi yeye akatoka nje. Wakili wa serikali anasema hebu tuambie, wakati huo unafika pale sasa, ilikuwa ni majira ya saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni majira kama ya saa 1 kasoro hivi. Jua lilikuwa limeshazama, lakini bado kuna mwanga kidogo, kwa hiyo kama saa moja moja hivi, saa 1 kasoro. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema na wakati huo unampigia simu na yeye akakupigia baadaye, alikuwa anatumia namba gani? Shahidi anasema alikuwa anatumia namba ambayo sio ya kwake, ni namba ambayo siifahamu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema iambie mahakama, wakati wewe umefika pale ulipokutana naye ulimpigia simu kwa namba gani? Shahidi anasema alikuwa na namba yake ya Airtel na Tigo. Nilipiga Airtel haikupokelewa, na hata nilipopiga Tigo pia haikupokelewa. Wakili wa serikali anasema ukiondoa pale mlipokutana, ni nani mwingine alikuwa pale? Shahidi anasema hapakuwa na mtu, ni mazingira ya starehe, tulikuwa wawili tu, mimi na yeye. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema shahidi, tuambie ni nini kilitokea sasa pale mlipokutana? Shahidi anasema nilimkuta yuko peke yake anakunywa Red Bull, akamuita mhudumu anisikilize, na mimi nikaagiza Malta. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema sasa shahidi, tuambie tena, ieleze mahakama alikueleza ama kukuambia kitu gani baada tu ya kuwa umeitikia? Shahidi anasema kitu cha kwanza tulisalimiana salamu za muda mrefu kidogo, lakini baada ya salamu hizo akaniambia, comrade, huu ni mwaka 2020, kuna uchaguzi mkuu, hivyo chama changu kimepanga kuchukua dola kwa namna na gharama yoyote ile. Akaniambia pia, wewe unaona watu ni watu wanyonge wa hali ya chini wanavyoishi maisha ya shida. Akanielekeza pia kwamba comrade, tumefahamiana muda mrefu, tumetoka mkoa mmoja, pia ni Mchaga mwenzangu wewe, tukichukua dola unafikiri wewe utakosa cheo cha juu jeshini? Akaniambia pia Hivi huko jeshini kuna watu ambao wamekwisha kustaafu au kufukuzwa kazi ya jeshi, wale ambao wamefanya mafunzo maalum haya ya komando? Tafadhali homeboy, naomba unisaidie vijana hao wenye mafunzo maalum ya komando ambao nitaambatana nao kwenye harakati za kuchukua dola. Najua watakuwa na uwezo wa kunisaidia kufanya nchi isitawalike kabisa, kuleta taharuki na kuweka kusababisha kusiwe na amani. Tutafanya hayo na mambo mengine mengi ambayo yatasababisha taharuki. Na Mheshimiwa Freeman Mbowe aliniambia pia kuwa matukio hayo ilikuwa ni kulipua vituo vya mafuta, kuchoma moto masoko na mikusanyiko mikubwa ya watu, kukata miti iliyoota pembeni mwa barabara zote, hasa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mwanza, Kilimanjaro, hasa mji wa Moshi na barabara kuu ya Morogoro Iringa. Kwa kufanya hivyo vitatu kutapelekea watu kuwa na taharuki na kuandamana nchi nzima. Mikoa mingine iliyobakia itasapoti mikoa hii ambayo tulio highlight. Pointi nyingine ya mwisho, anaendelea hapa Urio, anasema pointi nyingine ya mwisho ni kuwadhuru viongozi wengine wa serikali, viongozi ambao ni vikwazo kwa vyama vya upinzani. Hivyo tafadhali homeboy, nisaidie kuwapata hao vijana, nina haraka nao sana sana sana. Mwisho wa maelezo ya Mheshimiwa Freeman Mbowe ambayo alikuwa ananiambia. Amemaliza hapa Dennis Leo Urio. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema sawa, iambie mahakama alipokueleza yeye hayo makusudi yake, wewe ulifanya jambo gani? Shahidi akasema nilitafakari na baadaye nikamkubalia. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema shahidi, hebu tueleze wewe alipokueleza hayo maneno ni kipi kilikupelekea ukakubali? Shahidi anasema kwa experience yangu kuna kitu kinaitwa tactical appreciation. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema experience yako kwenye nini? Shahidi anasema kwenye ulinzi. Wakili wa serikali anasema tactical appreciation ni kitu gani hicho? Shahidi anasema kuna binadamu samahani, anasema kuna binadamu kama mimi Mtanzania, lakini mimi si kitu kuliko Tanzania. Freeman ni ndugu yangu, tayari alishakuja na ile nia yake kwamba unataka nimkatalie, lakini mimi huenda ni plani B au C, wanaweza kuwako wengine. Je, nikimkatalia atachukua hatua gani? Je, nitakuwa solution ya matatizo yasitokee? Naweza kumkatalia, lakini kuona ana backup plan nitakuwa sina sijasolve tatizo. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema sasa hiyo tactical appreciation ulioitumia ulitumia kufanya nini? Shahidi anasema ikaniongoza kwamba nimkubalie kwanza, kwamba anipe muda niweze kumtafutia hao vijana. Wakili wa serikali anasema sasa shahidi, hebu tuambie, yeye alikuambia anataka vijana wangapi? Shahidi anasema hakuna kikomo cha watu, ni wale watakaopatikana. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hebu ieleze mahakama, baada ya kueleza maneno yale ni nini kilitokea? Shahidi anasema nilimuita kijana wake akaita taxi, nikarudishwa nilipotolewa. Wakili wa serikali anasema wakati huo unamaliza na wewe unarudi Mgulani, ilikuwa ni majira ya saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni majira ya saa 2 hivi kuelekea saa 3, kwa sababu taarifa ya habari ilikuwa imeshaanza. Wakili wa serikali anasema na huyo dereva taksi alikuwa amelipwa shilingi ngapi? Shahidi anasema sijui alikuwa amelipwa kiasi gani. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema shahidi, umerudi Mgulani, nini sasa ulichofanya au hatua gani ulizochukua juu ya ujumbe ambao ulipewa? Shahidi anasema Kwa kweli nilishindwa kumeza. Wakili wa serikali anasema kushindwa kumeza ndo nini? Shahidi anasema nilishindwa kukaa nalo. Wakili wa serikali anasema kwa nini ushindwe kukaa na taarifa ya siri? Shahidi anasema nature ya taarifa yenyewe. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema taarifa ipi? Shahidi anasema ya kuleta taharuki. Wakili wa serikali anasema baada ya kushindwa kueleza ulifanya nini? Shahidi anasema nilichukua hatua ya kumpigia DCI Afande Boaz Majura. Ilikuwa ni mida ya saa 3 usiku. Wakili wa serikali anasema DCI ni kitu gani hicho? Shahidi anasema ni Director of Criminal Intelligence, mkurugenzi wa makosa ya jinai. Wakili wa serikali anasema ulipompigia ni nini kilitokea? Shahidi anasema nilimpa taarifa nilizopewa na Freeman Mbowe juu ya uvunjifu wa amani, kwamba ameniambia nimtafutie vijana ambao watakata miti barabarani na kuchoma masoko. Wakati naendelea kusema hivyo, akasema hebu subiri, unaweza kuja kesho ofisini kwangu asubuhi. Wakili wa serikali anasema samahani.
Adeloz.
Okay, sawa. Na kusikia. Okay, sawa kaka Mhere.
Endelea.
Wakili wa serikali anasema alipokuambia alikuambia nini? Shahidi anasema kama naweza kufika ofisini kwake kesho asubuhi. Wakili wa serikali anasema na shahidi, unaweza kukumbuka namba ya simu ya Robert Boaz ambayo ndo DCI uliompigia? Shahidi anasema hapana, sijaikariri kichwani. Wakili wa serikali anasema alikwambia uende ofisini kwake wapi? Shahidi anasema makao makuu ya ofisi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Ohio. Wakili wa serikali anasema iambie mahakama ulifika ofisini kwake saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni majira ya asubuhi. Wakili wa serikali anasema baada ya kutaka uende ofisini kwake asubuhi ulichukua hatua gani? Shahidi anasema nilifika makao makuu ya jeshi la polisi nikajitambulisha getini kuwa nina appointment na afande DCI. Nikaenda pia nikamkuta polisi, nikajitambulisha kuwa mimi ni afande mwenzio, nina appointment na afande DCI. Wakaniruhusu nikaenda ghorofa ya 7. Wakili wa serikali anasema wewe ulikuwa unapanda juu kuelekea wapi? Shahidi anasema nilikuwa napanda juu kwenda kwenye ofisi ya DCI ghorofa ya 7. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea, anasema kabla ya siku hiyo kwenda kwa DCI, ni lini tena ulienda ofisi hiyo? Shahidi anasema nilifika mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni 2017 na mwaka 2014. Wakili wa serikali anasema hebu iambie mahakama kipi kilikufahamisha ofisi za DCI zipo ghorofa ya 7? Shahidi anasema nilishafika awali, ila baada ya kufika reception niliconfirm kwa wale askari. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ulienda vipi ghorofa ya 7? Shahidi anasema kuna njia mbili, kuna lifti na kuna ngazi. Lifti ilikuwa haifanyi kazi, nikapanda ngazi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema tuambie mazingira ya ghorofa ya 7 yakoje? Shahidi anasema unapofika ghorofa ya 7 kwa kupanda ngazi, pembeni yake kuna mlango. Nilipofungua mlango nikakuta kuna askari mwanamke ambaye ni PS wake. Nikajitambulisha kwake, nikamwambia naitwa Luten Dennis Leo Urio, askari wa jeshi la wananchi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kujitambulisha ulimwambia nini huyo PS? Shahidi anasema nilimwambia nina appointment na afande DCI. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kumweleza hayo ikawaje? Shahidi anasema palikuwa na kochi pembeni, akaniambia nikae pale pembeni afanye mawasiliano naye. Baada ya kufanya mawasiliano naye akaniambia niingie. Nikakuta tena kuna makochi mengine, kochi la msaidizi wake, akasema subiri utaitwa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya hapo Ni nini kiliendelea? Shahidi anasema baada ya muda PS wake akaja akaniambia fungua mlango niingie kwa DCI. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ulikutana na kitu gani? Shahidi anasema nilimkuta afande DCI yuko peke yake, nikamsalimia, nikajitambulisha, akanikumbuka. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ukajitambulishaje? Shahidi anasema mimi naitwa Dennis Urio niliyekupigia simu jana usiku. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, samahani, sasa ni saa 7 na mimi bado nina maswali mengi sana, naomba tupate break kidogo. Peter Kibatala anasema jaji, sisi hatuna pingamizi. Jaji anasema basi tunaahirisha kwa muda kupata health break kidogo, kwa hiyo tutakutana hapa baada ya dakika 45.
Jaji ameingia mahakamani saa 8:21. Kesi namba 16 ya mwaka 2021, Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Lingenya na Freeman Mbowe inatajwa. Kesi imetajwa, shahidi hayupo kizimbani. Wakili wa serikali Robert Kidando. Mheshimiwa Jaji, koramu yetu ipo vile vile kama awali, tupo tayari kuendelea. Wakili Peter Kibatala. Mheshimiwa Jaji, nasi pia upande wa utetezi koramu yetu haijabadilika. Shahidi ndio ameingia mahakamani, aliongozana na wakili wa serikali Ignas Mwinuka. Judge, shahidi, nakukumbusha ulikuwa unatoa ushahidi wako chini ya kiapo na chini ya kiapo utaendelea kutoa ushahidi. Wakili wa serikali, shahidi, uliambia kuwa ulipofika ofisini kwa DCI ulijitambulisha na kukumbusha. Je, ulimkumbusha nini? Shahidi, kwanza nilipofika ofisini kwake kuna conference table kama nne kama hizi hapa. Nilipokuwa naanza kutoa zile taarifa kanitaka. Wakili wa serikali, baada ya kujitambulisha ulimwambia nini? Shahidi, kwamba mimi ndiye nilikupigia simu kuwa nilikutana na Freeman Mbowe akinitaka nimtafutie askari waliopata mafunzo kwa ajili ya harakati zake za kuchukua dola. Wakili wa serikali, baada ya kumpa maelezo hayo nini kilitokea? Shahidi, wakati huo alikuwa anafanya mawasiliano, akaingia mtu akaja akamsalimia afande DCI. Wakili wa serikali, unasema alikuwa anafanya mawasiliano, je, ni mawasiliano gani? Shahidi, alikuwa anapiga simu. Wakili wa serikali, baada ya hapo? Shahidi, akaingia tu akanisalimia. Baada ya hapo akakaa kwenye kiti. Wakili, ulipitia muda gani tangu alipokuwa anafanya mawasiliano? Shahidi, sikujua, sijui, kama dakika 10. Wakili wa serikali, yule mtu aliyeingia mkakaa na kutizamana siku ile ikiwa mara ya ngapi kuonana? Shahidi, mara yangu ya kwanza. Wakili wa serikali, iambie mahakama sasa, yule mtu alipoingia mkatazamana, nini kiliendelea? Shahidi, Afande Boaz alinitambulisha kuwa yule ni mtu anaitwa ACP Ramadhan Kingai. Wakili wa serikali, baada ya utambulisho huo? Shahidi, DCI akanitaka tena nianze tena upya kusimulia. Wakili wa serikali, uliwaelezea nini? Shahidi, nilieleza kwamba jana nilipigiwa simu na Freeman Mbowe akinitaka tukutane maeneo ya Mikocheni na mimi nikafanya hivyo. Freeman Mbowe akanieleza yafuatayo kwamba mwaka huu kuna uchaguzi, sisi tumedhamiria kuchukua dola kwa namna yoyote ile, na kwa sababu mimi nafahamiana na wewe kwa muda mrefu, wakili huku waki kunafahamiana kwa muda mrefu huku dola nitapewa nafasi kwa maana cheo cha juu. Kwa maana hiyo, hapa alimaanisha wakichukua dola nitapewa nafasi kwa maana cheo cha juu. Kwa maana hiyo akaniomba sasa nitafute askari waliostaafu au waliofukuzwa kazi ambao wamefanya mafunzo maalum, ikiwa ina maana ni makomando, ili waambatane naye katika harakati hizo za kuchukua dola kwa kufanya matukio yatakayofanya nchi isiwe na amani isitawalike kwa kufanya matendo haya. Ili kusudi nchi isitawalike, watalipua vituo vya mafuta katika majiji matano makubwa ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha na Moshi mjini. Vilevile watachoma moto masoko makubwa kwenye mji pamoja na mikusanyiko ya watu wenye miji niliyoitaja. Pia watakata miti mikubwa pembezoni mwa kwenye barabara inayoingia na kutoka ili kusiwe na mawasiliano. Matendo hayo makubwa matatu niliyoyataja yakitoka kwenye mji niliyotaja, patatokea taharuki, serikali itaonekana imeshindwa kujali wananchi wake, ili wao watangaze maandamano kwamba serikali imeshindwa kuangalia usalama wa watu wao. Pia niliendelea kumweleza Kingai na DCI kwamba wamepanga kuwashambulia viongozi wa serikali ambao ni vikwazo kwa vyama vya upinzani, na hiyo ndiyo ilikuwa taarifa yangu niliyompa DCI Afande Robert Boaz. Wakili wa serikali, hebu tuambie mahakama sasa, baada ya wewe kutoa taarifa kwa afande DCI nini kiliendelea? Shahidi: DCI alimuita DCP Ramadhan Kingai kwenye eneo lake kwenye kiti, wakaketi wao wawili. Mimi sikujua kilichokuwa kinaendelea. Wakili wa serikali, baada ya kuitana wenyewe na kuteta, nini kilifuata? Shahidi: DCI alimtaka DCP Ramadhan Kingai anipe namba zake za simu na mimi nimpe namba zangu. Shahidi: baada ya maelezo hayo kilifuata nini? Shahidi: tulibadilishana namba. Wakili wa serikali: baada ya hapo? Shahidi: niliendelea na utaratibu wa kumtafutia Mbowe hao watu, na kila stage na kila hatua niwe na ripoti kwa DCI na Ramadhani Kingai. Wakili wa serikali: DCI alikupa maelezo gani katika kuwatafuta hao watu? Shahidi: nisisite kuwatafuta hao watu, lakini kila hatua niwe na ripoti kwake DCI na Ramadhan Kingai. Wakili wa serikali: DCI aliwaambia uwape maelekezo gani? John Mallya: Objection. Mheshimiwa Judge, hiyo ni leading question. Napendekeza hilo swali na jibu visiingie, kwamba wanaotafutwa wapewe maneno fulani. Hiyo haikuwa based kwenye ushahidi wa shahidi. Wakili wa serikali: Mheshimiwa Jaji, sijamuelewa mwenzangu kwamba swali ninapouliza ni leading question na hili swali haki suggest jibu, lakini pia hakuna kanuni za sheria zinazokataza uulize swali ambalo shahidi hajasema. Jaji: rudia swali lako. Wakili wa serikali: sawa Mheshimiwa Jaji. Ukiacha maelezo hayo, je, ni maelekezo yapi mengine uliyopokea kutoka kwa DCI? Shahidi: aliniambia kwamba nikishapata hao watu wakienda huko wakakuta matukio ya kiuhalifu yoyote popote kwa Freeman Mbowe waniambie mimi. Wakili wa serikali: wanatazamana kidogo hapa kama wanahamaki. Wakili wa serikali: ehe. Shahidi: baada ya kupewa hayo maelekezo nini kilifuata? Shahidi: mi niliagana na afande DCI nikaenda kuendelea na shughuli zangu, lakini kwa kuwa alishanipa kazi niliendelea kwa utaratibu huo huo, nikaanza mchakato wa kutafuta hao watu. Nilianza kumtafuta mtu anaitwa Moses Linjenje. Wakili wa serikali: huyo Moses Linjenje ni nani? Shahidi: naye alikuwa ni askari wa jeshi la wananchi aliyefukuzwa jeshi. Wakili wa serikali: alifukuzwa jeshi mwaka gani? Shahidi: mwaka 2008. Wakili wa serikali: alikuwa kikosi gani cha jeshi? Shahidi: alikuwa 92 KJ. Wakili wa serikali: na wewe ulifahamiana naye kuanzia lini? Shahidi: nilifahamiana naye kuanzia 2003 mpaka 2008. Wakili wa serikali: alifukuzwa jeshi kwa sababu zipi? Shahidi: kwa utovu wa nidhamu. Wakili Peter Kibatala: Mheshimiwa Jaji, kanuni yetu ya kwamba wasiopo mahakamani wasitajwe majina inaendelea au inakuwaje? Maana Mallya alizuia kutaja jina la Rais Mwinyi hapa. Jaji: Mallya hakuwa shahidi. Kibatala: kwa hiyo mimi nikiwa na mcross examine anaruhusiwa? Jaji: ndiyo. Kibatala: sawa. Pia samahani kwa usumbufu. Jaji: ndiyo. Wakili wa serikali: Linjenje wakati huo alikuwa wapi? Shahidi: alikuwa anafanya kazi YARP Mackenzie katika kipande cha SGR cha Morogoro. Wakili wa serikali: ulimtafuta kwa njia gani? Shahidi: kwa njia ya simu. Baada ya kumpata nikamwambia kuna kazi ya ulinzi kwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nikamuuliza, je, anaweza kufanya kazi hiyo? Akaniambia yuko tayari kufanya kazi kwa sababu alikuwa amepunguzwa, kwa sababu hiyo alikuwa amepunguzwa katika kazi sababu ya corona. Kwa kazi hiyo yuko tayari.
Wakili wa serikali, shahidi, baada ya kumtamkia hayo majibu yake ni yapi? Shahidi, akaniambia yuko tayari. Ni mimi nikamwambia subiri Freeman Mbowe akishakuwa tayari nitakujulisha. Wakili wa serikali, baada ya kuwa umeshampata Moses Linjenje, nani mwingine ulimpata? Shahidi, nikamtafuta Halfan Bwire. Wakili wa serikali, umtafuta kwa njia gani? Shahidi, kwa njia ya simu, namba yake ilikuwa haipatikani, nikamtafuta kwa Messenger, akatuma namba yake ya simu. Wakili wa serikali, naye ulipompata ulimweleza nini? Shahidi, nilimweleza Freeman Aikaeli Mbowe anahitaji walinzi. Je, upo tayari? Akaniambia yuko tayari. Wakili wa serikali, wakati huo yupo wapi, anafanya nini? Shahidi, wakati huo aliniambia anafanya kazi ya IT kupeleka magari Tunduma. Wakili wa serikali, kutokea wapi? Shahidi, sina hakika kama Dar es Salaam au wapi. Wakili wa serikali, baada ya kumpa taarifa hizo alisemaje? Shahidi, akaniambia yuko tayari kufanya kazi. Wakili wa serikali, shahidi, tuambie, baada ya kuwa amekubalia wewe ulimpa majibu gani? Shahidi, nilimwambia subiri muda utakaohitajika na Freeman Mbowe nitamjulisha. Wakili wa serikali, baada ya kuwa umempata mtu wa pili ukafanya nini? Shahidi, nikawa nasubiri kwa mwenye uhitaji akiwa serious atanitafuta. Wakili wa serikali, nini kilitokea sasa baina yako wewe na Freeman Aikaeli Mbowe? Shahidi, nilitulia. Baada ya siku chache, wiki kasoro, Freeman Mbowe akanipigia simu akaniambia, homeboy. Wakili wa serikali, twende taratibu. Shahidi akaniambia, homeboy, mbona wale watu mpaka saa hizi kimya? Wale watu mbona ukunitafutia? Hapo ndio nikajua sasa yupo serious. Nikamwambia kwamba watu wapo tayari, unatakiwa kuwatumia tu nauli ili niweze kuwamobilize huko walipo. Akaniuliza gharama zote shilingi ngapi? Nikamwambia 500,000. Wakili wa serikali, shahidi, hebu iambie mahakama hayo mawasiliano mlikuwa mnafanya kwa njia gani? Shahidi, mawasiliano makubwa yalikuwa kwa Telegram, kwa hiyo nampigia kwa Telegram au WhatsApp call. Nikimpigia kwa simu ya kawaida hapokei, lazima atumie simu ya mtu. Wakili wa serikali, alipoanza kukumbushia ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi, ilikuwa tarehe 20 Julai. Wakili wa serikali, mlikuwa mmewasiliana kwa njia gani? Shahidi, kwa kupiga na message kwa Telegram. Wakili wa serikali, ikumbushe tena mahakama, unasema ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi, tarehe 20 Julai mwaka 2020. Wakili wa serikali, iambie mahakama ulipomwambia unahitaji shilingi 500,000 nini kilitokea? Shahidi, aliniambia nimtumie namba nyingine, nikamtumia namba yangu ya Airtel. Wakili wa serikali, namba yako ya Airtel ni namba gani? Shahidi akahitaja namba yake. Wakili wa serikali, ulitumia hiyo namba, nini kilitokea? Shahidi, alinitumia shilingi 500,000 kupitia namba yake ya Tigo. Wakili wa serikali, namba gani hiyo ya Tigo? Shahidi akataja namba. Wakili wa serikali, na fedha hiyo alikutumia tarehe ngapi? Shahidi, tarehe 20 Julai mwaka 2020. Wakili wa serikali, pesa hiyo ilikuwa kwa malengo gani? Shahidi, kwa malengo ya kumpelekea watu kwenye kwenda kufanya uhalifu. Mawakili wa serikali wanateta tena. Wakili wa serikali, shahidi, iambie mahakama baada ya kupokea ile 500,000 ulifanya nini? Shahidi, cha kwanza nilimpigia Ramadhan Kingai kwamba Freeman amenitumia shilingi 500,000. Akaniambia wewe endelea, watumie hao watu pesa alafu waende huko mahali ambapo Freeman Mbowe anataka waende. Wakili wa serikali, ipi ingine ulifanya? Shahidi, siku ile ile nilipata pesa, nilimpigia Moses Linjenje nikamwambia kazi ipo tayari, waje Morogoro. Wakili wa serikali, ulipomweleza hayo? Shahidi akasema anakuja mara moja. Nikampigia Halfan Bwire akasema na yeye anakuja. Nikakutana nao Msamvu Terminal. Wakili wa serikali, kabla ya kufika huko ieleze mahakama ulizifanyia nini? Shahidi, nilizitoa lakini hazikutoka zote, kama 499,000 zikatoka. Wakili wa serikali, iambie sasa mahakama wale watu ulioonana nao Bwire na Linjenje kwamba kuna kazi ipo kwa Freeman Mbowe. Nikamwambia kuwa nyinyi mna kiapo, nyinyi ni askari, kile kiapo chenu hakijavunjwa. Nikamwambia kuwa mnaenda kufanya kazi kwa Freeman Mbowe, kazi ya ulinzi, lakini mnapokuwa kwa mwajiri wenu huko mnapokwenda, lakini mnapokwenda huko mkiona kuna mpango ya uhalifu mtakuwa mnaniambia. Nikatoa shilingi 300,000 kutoka katika ile 490,000 Na tisa nikawapa. Wakili wa Serikali: Baada ya maelezo hayo ukafanya nini? Shahidi: Nilimpigia Freeman Mbowe kuwa wale vijana wapo tayari, akaniambia walete, akaniambia nani atawapokea, akasema dereva wangu Willy. Wakili wa Serikali: Hayo mawasiliano mliokuwa mnafanya yalikuwa ya namna gani? Shahidi: Ya mfumo wa Telegram. Wakili wa Serikali: Nini kiliendelea? Shahidi: Baada ya hawa kuondoka kwenda Dar es Salaam, nikaripoti kwa Ramadhan Kingai kwamba Moses Linjenje na Alfan Bwire wapo kwa Freeman Mbowe. Wakili wa Serikali: Tuambie sasa, umepeleka watu wawili, nini kikafuata? Shahidi: Freeman Mbowe akaniambia bado, ongeza wengine wawili. Wakili wa Serikali: Baada ya kukuelezea hivyo wewe ulifanyaje? Shahidi: Nikaanza kuwatafuta watu wawili. Wakili wa Serikali: Ambao ni nani na nani? Shahidi: Ni Adam Kasekwa na Mohamed Lingenywa. Wakili wa Serikali: Walipatikana vipi hawa wawili? Shahidi: Adam Kasekwa alipatikana kwa njia ya simu, nilimpigia simu. Wakili wa Serikali: Na Mohamed Lingenywa? Shahidi: Mohamed Lingenya ndiye nilimpigia simu, yeye akampigia simu Adam Kasekwa na wakaja pamoja. Niliwaambia natafuta wengine, akaniambia kuna Adam Kasekwa. Wakili wa Serikali: Iambie mahakama ulikutana nao wapi hao wawili? Shahidi: Nilikutana nao Msamvu stendi. Wakili wa Serikali: Msamvu umepataje mara mbili? Umepataja mara mbili, ni wapi huko? Shahidi: Ni Morogoro mjini, eneo la stendi. Wakili wa Serikali: Ulipokutana nao ulizungumza nao nini na mlikubaliana nao nini? Shahidi: Niliwaambia Freeman Mbowe anatafuta makomando waliofuzu kwa ajili ya ulinzi, wakasema wapo tayari. Wakili wa Serikali: Baada ya kusema wapo tayari? Shahidi: 199,000 iliyobakia nikawaambia mtafanya kazi hiyo iliyowapeleka, lakini mkiona chochote ambacho cha uhalifu mtaniambia. Mohamed Lingenywa kwa maneno yake aliniambia askari hawezi kuwa raia, ila raia anaweza kuwa askari. Nikawaambia chochote kitakachotokea wataniambia. Baada ya hapo nilimpigia Freeman Mbowe akanitumia 195,000 kwa ajili ya nauli ya kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Wakili wa Serikali: Alituma kwa namba ipi, kwa njia gani? Shahidi: Alituma kutoka wakala kuja kwa namba yangu akaitaja. Wakili wa Serikali: Nini kilipelekea ukatumiwa kupitia kwa wakala na sio kwa simu yake? Shahidi: Nahisi alimpa mtu akaenda kuituma. Wakili wa Serikali: Kitu gani kilikufanya utambue kuwa pesa hiyo imetoka kwa Freeman Mbowe? Shahidi: Alinipigia na tulikuwa tuna chat, kwa hiyo niliconfirm. Wakili Serikali: Uliconfirm nini? Shahidi: Niliacknowledge kwamba nimepokea. Wakili wa Serikali: Baada ya hapo ulifanya nini? Shahidi: Pesa ile nilimpa Adam Kasekwa na Mohamed Lingenywa kwa ajili ya nauli ya kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Wakili wa Serikali: Iambie mahakama sasa. Awali unasema ulitumiwa 500,000 ukawapa Moses Linjenje na Alfan Bwire, na sasa ukatumiwa hii pesa nyingine ulimpeleka wapi? Shahidi: Niliwapa kufidia gharama zao na kutoka walipokuwa, sababu walikuwa Mtwara. Wakili wa Serikali: Nani alikuwa Mtwara? Shahidi: Mohamed Lingenywa. Wakili wa Serikali: Shahidi, tuambie sasa, baada ya kuwa umewapatia pesa nini kiliendelea? Shahidi: Walianza safari ya kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Wakili wa Serikali: Wewe ukafanya nini baada ya wao kuanza safari? Shahidi: Baada ya kumwambia Freeman Mbowe kuwa vijana wale wawili wanakuja, akamwambia Alfan Bwire akawapokee. Wakili wa Serikali: Wewe ulijuaje kama alimwambia Alfan Bwire akawapokee? Shahidi: Ni baada ya kuwa nampigia simu hazipokelewi, nilimpigia Alfan Bwire na kusema ndiyo anaenda kuwapokea. Wakili wa Serikali: Shahidi, iambie wewe uliambiwa kuwa utafute watu wa kwenda kufanya matendo ya kihalifu, alafu wewe wale watu ukawaambia kuwa wanaenda kufanya kazi ya ulinzi. Ni kwa nini ulifanya hivyo? Shahidi: Nilifanya hivyo kwa sababu za kiusalama. Wakili wa Serikali: Unamaanisha nini kusema sababu ya ulinzi? Shahidi: Hawa ni askari, bado wana viapo vyao. Ukiwaambia kwamba mnaenda kufanya kazi ya uhalifu wangeogopa na wangespoil kazi nzima. Tusingeweza kuzuia uhalifu. Wakili wa Serikali: Baada ya kuwa umepeleka kundi la pili ulifanya nini? Shahidi: Kwanza kundi la pili liliondoka tarehe 24 Julai mwaka 2020. Baada ya hapo hakuwahi kupokea simu yangu tena Wala kujibu jumbe ya simu. Na ndiyo mara ya mwisho kuwasiliana na Freeman Mbowe. Nilimpigia simu hapokei, nikituma jumbe hajibu. Wakili wa Serikali: Mawasiliano yako wewe na Adam Kasekwa yalikuwaje? Shahidi: Sijawahi kuwasiliana naye wala sijawahi kuwa na namba yake. Wakili wa Serikali: Mawasiliano yenu wewe na Mohamed Ling'wenya yalikuwaje? Shahidi: Nilikuwa nawasiliana na Mohamed kwa njia ya WhatsApp. Baada ya kupiga na kuona sipokelewi simu zangu, nikawa namcheki WhatsApp kwamba kuna mpya gani, mmeambiwa nini? Wakili wa Serikali: Majibu yake yalikuwa nini? Shahidi: Aliniambia kwamba bosi wao atawaajiri na kuwalipa mishahara kila mwisho wa mwezi. Wakili wa Serikali: Huyo bosi wao alikuwa ni nani? Shahidi: Ni Freeman Aikaeli Mbowe.
Wakili wa serikali anasema okay, iambie sasa mahakama kwamba mawasiliano yako wewe na Mohamed Ling'wenya yaliishia wapi? Shahidi anasema baada ya kuniambia tu kuwa wataajiriwa yakaishia hapo. Kwa hiyo nikaendelea kuwasiliana na Halfan Bwire. Wakili wa serikali anasema mawasiliano wako wewe na Halfan Bwire yalikuwaje? Shahidi anasema alikuwa yuko busy mara nyingi, nikitaka kujua yuko wapi na wanafanya nini, Bwire akaniambia bro, tupo Dar es Salaam sasa hivi, lakini tunatakiwa kwenda Moshi kwa sababu kuna kazi tunakwenda kufanya. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni nini sasa kilitokea? Shahidi anasema nilimuuliza kazi gani, akasema sijui, basi tukawa tumeishia hapo. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea anasema baada ya hapo kuwasiliana naye, siku gani nyingine tena mliwasiliana? Shahidi anasema baada ya kuona kimya ilibidi nipige simu. Ilikuwa ni siku ya tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2020. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ikawaje sasa? Shahidi anasema nikamsalimia, tukasalimiana, akaniambia bro, samahani sijakutafuta kama nilivyokueleza kwa sababu tumekengeuka. Wakili judge anasema naona kuna Kiswahili kingine cha kukengeuka, nini hiyo? Shahidi anasema tuna maana kwamba tulikuwa tumepitiwa kazi aliyotuambia tumekuja kufanya ya ulinzi kwa Freeman Mbowe imegeuka, sio hiyo ambayo tulikuwa tumejia, kwamba Freeman Mbowe alikuwa anatushawishi kufanya kazi zingine ambayo hivi sasa tunaongea wale madogo kwa maana ya Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya tayari wako Moshi. Anasema na Lijenje wapo Moshi wamepewa kazi ya kumshambulia mkuu wa wilaya ya Hai Ole Lengai Sabaya, na kabla ya tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2020 wanatakiwa wawe wameshamaliza kazi hiyo kurudi Dar es Salaam, kwa sababu tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2020 kuna kazi nyingine wanakuja kufanya Dar es Salaam, kwa maana ya kuja kulipua vituo vya mafuta. Hiyo ndiyo mwisho wa taarifa ambayo nilikuwa nimepewa na Halfan Bwire. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema okay, sawa. Baada ya kukupa taarifa hiyo ulifanya nini? Shahidi anasema baada ya kunipa taarifa hiyo nilimwambia aendelee kuwasiliana na mimi. Wakili wa serikali anasema baada ya kuwa umepokea hiyo taarifa ulifanya nini? Shahidi anasema baada tu ya kunipa hiyo taarifa ilikuwa ni saa 2 asubuhi kuelekea saa 3 hivi, instantly nikampigia simu ACP Ramadhani Kingai. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kumpigia simu ulimwambia nini? Shahidi anasema nikamwambia taarifa nilizokuwa nimezipata muda huu na kupigia simu Abdalla Mohamed Ling'wenya, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Lijenje wapo Moshi, wamepewa jukumu na Freeman Mbowe la kumshambulia mkuu wa wilaya ya Hai. Sasa hivi wote Moses Lijenje, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya wanatembea kwa maana ya kufanya surveillance maeneo ambayo mkuu wa wilaya Ole Sabaya anapenda kutembelea mji wa Moshi na Arusha. Mwisho wa taarifa yangu kwa Kingai. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema shahidi, hebu tuambie taarifa ya kutembelea maeneo mbalimbali ambayo mkuu wa wilaya anapenda kutembelea, wewe ulizitoa wapi? Shahidi anasema ilikuwa ni siku ya tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2020, niliongea na Halfan Bwire, ndiye aliyenipa taarifa hiyo. Wakili wa serikali anasema baada ya kuwa umemaliza kutoa taarifa kwa Ramadhani Kingai ukafanya nini? Shahidi anasema Alisema tu nashukuru kwa taarifa, nitafuatilia. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema siku ya tarehe 5 ya mwezi Agosti mwaka 2020 nilimpigia simu Halfani Bwire akaniambia samahani, shahidi anasema kwamba alisema tu nashukuru kwa taarifa, nitaendelea kufuatilia. Na baada ya hapo mimi tarehe 5 ya mwezi Agosti mwaka 2020 nikampigia Halfani Bwire akaniambia, bwana, wale madogo wamekamatwa. Okay. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ni madogo gani hao aliyokuambia wamekamatwa? Shahidi anasema aliniambia ni Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya. Wakili wa serikali anasema shahidi alikueleza Adam Hassan Kasekwa na Mohamed Ling'wenya wamekamatwa na nani? Shahidi anasema hakusema wamekataa, na hakusema wamekamatwa na nani. Nilichomuuliza bosi wenu anafahamu? Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema bosi wenu ni nani huyo? Shahidi anasema ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ulipomhoji juu ya hilo yeye alikuambia nini? Shahidi anasema aliniambia anafahamu. Wakili wa serikali anasema baada ya kuwa wewe umezungumza naye ni nini kiliendelea? Shahidi anasema nilichukua hatua ya kumpigia simu Freeman Aikaeli Mbowe, wala hakupokea. Nilipiga tena na tena, simu zangu hazikupokelewa. Kumbuka tangu tarehe 24 ya mwezi wa 7 ambapo nilikuwa nimempelekea Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya, alikata kabisa mawasiliano na mimi. Wakili wa serikali anasema shahidi, baada ya kuwa umempigia simu na hakupokea, ni nini kilifuata? Shahidi anasema kiukweli, baadaye nilikuta ujumbe wa Telegram kwenye akaunti yangu ambao unasema, ninanukuu ujumbe, anasema nimeshindwa kupokea simu ya kawaida kwa sababu dash dash dash, najua umenielewa. Ilikuwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema hizi dash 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 ndo kitu gani? Shahidi anasema ni vile vinukta nukta nukta. Mbele akaniuliza any news? Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema shahidi, iambie mahakama sasa wewe ulielewa nini? Shahidi anasema mimi siwezi kuwa na tafsiri halisi. Wakili wa serikali anasema mheshimiwa judge, katoa ushahidi wake. Unasema ujumbe unasema najua nimeelewa. Sisi tumeumaliza. Ameelewaje? Lakini sisi tunaachana na hilo, tutaendelea nalo mbele. Wakili wa serikali anaendelea anasema hebu sasa iambie mahakama, baada ya hapo ni nini kilifuata? Shahidi anasema baada ya hapo wala sikuhangaika naye. Bwire naye alinipigia simu siku hiyo ya tarehe 6 wala sikupokea. Wakili wa serikali anasema kwa nini sasa hukupokea simu ya Bwire? Shahidi anasema ni kwa sababu lengo langu limeshatimia. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema lengo gani tena hilo? Shahidi anasema sababu nilishajua wamekamatwa, sasa naongea naye nini? Shahidi anasema, wakili wa serikali anasema baada ya hapo sasa, hebu tuambie nini kiliendelea? Shahidi anasema tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira kama ya saa 9 ama saa 10 hivi alinipigia ACP Ramadhani Kingai akinitaka niende makao makuu ya jeshi la polisi. Mtakutana, anambia mtakutana na afisa wa jeshi la polisi anaitwa Inspector Swila. Akanitumia na namba zake za simu. Wakili wa serikali. Sawa, wakili wa serikali anasema alikuambia uende makao makuu ya polisi ambayo yako wapi?
Shahidi anasema yapo jijini Dar es Salaam, eneo la Posta Mpya yaliyopo makao makuu ya jeshi la polisi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema wakati huo wewe ulikuwa wapi? Samahani, pole pole pole. Nimepata shida kidogo.
Okay, asante. Okay, asante. Unaweza kuendelea.
Yeah, naweza kuendelea kaka Mwaipaya?
Asante, karibu.
Sawa sawa. Sawa, nianzie hapo. Nilikuwa nimepotea kidogo. Alikuwa anataja makao makuu ya jeshi la polisi ambayo yako Posta Mpya. Wakili wa serikali anasema wakati huo wewe ulikuwa uko wapi? Shahidi anasema nilikuwepo Morogoro. Wakili wa serikali anasema wewe ulichukua hatua gani? Shahidi anasema nilichukua hatua ya kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kumuona Inspekta Swila tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema tuambie sasa, hiyo siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 ulifanya nini? Shahidi anasema siku hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021 nikaenda makao makuu ya jeshi la polisi, nikafuata procedure ya jeshi la polisi. Shahidi wakili anasema procedure zipi hizo? Shahidi anasema kujitambulisha, kutoa kitambulisho changu na kwamba nimeitwa na Inspector Swila. Nilipofika reception ya pili, alikuja kunichukua mpaka ghorofa ya 8. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema mlipanda kwa njia gani? Shahidi anasema nilipanda kwa ngazi, kwa maana lifti ilikuwa mbovu. Wakili wa serikali anasema mlipofika ghorofa ya 8 ni nini kiliendelea? Shahidi anasema kwanza alikuwa amepewa maelekezo ili aichukue maelezo ya matukio. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kukueleza hayo wewe ulimwambia nini? Shahidi anasema nilimweleza kuhusu Alfani Bwire na wenzake pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Wakili wa serikali anasema shahidi, iambie mahakama sasa, baada ya kuwa amechukua maelezo ulifanya nini? Shahidi anasema nilichukua maelezo, alinichukua maelezo nikasaini maelezo, akaniomba nimwachie simu. Wakili wa serikali anasema simu gani aliyokuomba umwachie? Shahidi anasema simu niliyokuwa nayo aliniambia kwa sababu za kiuchunguzi. Mawasiliano niliyokuwa nafanya kati yangu mimi na akina Bwire pamoja na Freeman Mbowe. Wakili wa serikali anasema shahidi, hebu tuambie, wakati anakwambia hayo, hiyo simu ilikuwa iko wapi? Shahidi anasema baada ya kusema hayo nikamwambia kwamba nilikuwa nafanya mawasiliano na simu zangu zote, basi akataka zote nimwachie. Wakili wa serikali anasema wewe ulikuwa unatumia simu gani kuwasiliana na hawa watu? Shahidi anasema ulikuwa unatumia simu ngapi? Shahidi anasema nilikuwa natumia simu 4. Wakili wa serikali anasema unaweza kunitajia mahakamani hizo simu 4 ulizokuwa unawasiliana nazo, uliokuwa unawasiliana nao, unaweza kuwataja? Shahidi anasema unaweza kuzitaja? Shahidi anasema ya kwanza ilikuwa ni Tecno Camon, simu ya pili ilikuwa ni Tecno C9, simu ya tatu ilikuwa ni Itel na simu ya nne ilikuwa ni Samsung ya tochi. Wakili wa serikali anasema sasa shahidi, iambie mahakama, katika simu hizo ulikuwa ukitumia mtandao gani ya simu? Shahidi anasema nilikuwa natumia Airtel, Vodacom, Halotel na Tigo kwa Tanzania. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ulisema kuwa Tanzania unamaanisha nini? Shahidi anasema pia nilikuwa na line niliyokuwa natumia Sudan. Wakili wa serikali anasema ambapo hizo line ulizokuwa unatumia Sudan ni zipi? Shahidi anasema ni MTN na Zain. Wakili wa serikali anasema tuambie sasa, ulipotaka Kuacha simu zako, wewe ulitumia nini? Shahidi anasema kitu cha kwanza, kwa sababu nilikuwa sikujua kama naenda kuacha simu zangu, niliomba line ya Voda katika simu ya Tecno Camon, nikaweka kwenye simu yangu ya tochi ya Samsung. Alafu nikamwambia tarehe 12 nitaenda kuchukua hizo simu zingine, kisha nitamletea wakili wa serikali. Anasema hebu iambie mahakama, ulipomwachia simu yako taratibu gani zilifuatwa? Shahidi anasema alichukua ile Samsung akafungua ndani akairejista kwenye document email number. Wakili wa serikali anasema baada ya kufanya hivyo ikawaje? Shahidi anasema alisign na mimi nikasign, mimi akanipa kopi. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anaendelea anasema hebu ieleze mahakama ile nyaraka uliyosema iliandikwa ukaiainisha ukaona unaweza kuitambua. Shahidi anasema naweza kuitambua. Wakili wa serikali anasema mambo yepi yatakufanya utambue hiyo nyaraka? Shahidi anasema ni sahihi yangu tu. Wakili wa serikali anasema ile nyaraka yenyewe halisi baada ya kusainishana ilienda wapi? Shahidi anasema alibakia nayo Inspekta Swila. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema baada ya kuachia na kuchukua nakala yako ni nini kiliendelea? Shahidi anasema nilimwambia kwamba simu ambazo nilikuwa nafanya nazo mawasiliano ambazo sijaja nazo nitamletea siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020. Wakili wa serikali anasema baada ya hapo ni nini kilifuata? Shahidi anasema niliondoka kurudi Morogoro, kesho yake nikamletea simu tatu. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema ulirudi lini tena Morogoro? Shahidi anasema siku hiyo hiyo, wala sikubaki Dar es Salaam. Wakili wa serikali Abdalla Chavula anasema tuambie sasa, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni nini ulifanya? Shahidi anasema nilienda kuchukua simu tatu, Tecno C9, Itel pamoja na Samsung ya tochi. Wakili wa serikali anasema iambie sasa mahakama simu hizo ulizochukua ulizipeleka wapi? Shahidi anasema nilizipeleka makao makuu ya polisi Dar es Salaam, maeneo ya Posta Mpya, kwenye ofisi za DCI kwa Inspekta Swila. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Judge, natazama saa hapa naona ni saa 11 kasoro na dakika 10 hivi, na sisi bado tuna maswali mengi, lakini pia amekuja afisa wa magereza kutukumbusha kuhusu muda. Kwa sababu hiyo, naomba mahakama yako tuahirishe kesi mpaka siku ya kesho tarehe 27 Januari mwaka 2022. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji. Yes, Abdalla Chavula anakaa, ninamuona Peter Kibatala, kiongozi wa jopo la mawakili upande wa utetezi, anasema Mheshimiwa Judge, hatuna pingamizi na hilo, na judge anaonekana kuinama na kuandika kidogo. Shahidi amevaa shati la kitenge anaonekana hapa, mikono yake mirefu, lakini ameloa jasho hatari. Sawa, shahidi analalamika mara nyingi sana kuhusu sauti yake kuwa chini na mawakili wa serikali pamoja na jaji. Okay, sauti yake ilikuwa ndogo sana, kwa nafikiri kumpata ilikuwa mpaka umsogelee sogelee, ila pia alikuwa anaomba kuongea taratibu ili jaji aweze kuandika. Jaji kufuatia maombi yaliyokuwa yameletwa na Jamhuri ya kuungwa mkono na upande wa utetezi anaahirisha shauri hili mpaka kesho tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2022. Jaji anamwambia shahidi atatakiwa kuwepo mahakamani kesho kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Washtakiwa anasema wataendelea kuwa chini ya magereza mpaka hapo kesho saa 3 kamili asubuhi. Jaji anamaliza kilichompeleka mahakamani, anafunga virago vyake, anaondoka na watu wanasimama na kuanza kutawanyika. Sina la ziada.